Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni utukufu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya Jifunze Qur'an kupitia channel yetu ya Sana TV. Tupo katika mwendelezo na kujifunza namna gani ya kuunganisha herufi. Lakini katika hilo kuna swali ambalo limetoka kwamba kuna herufi gani ambazo haziungwi kutoka, yani mbele. Herufi gani ambazo haziungwi mbele ni ngapi na ni ipi na ipi? Kwa hiyo tunakwenda kuzisoma herufi hizo au kuzitazama herufi ngapi ambazo haziungwi mbele, na inshallah itakuwa ni mahsusi kwa ajili ya kujifunza hizo tu herufi ambazo tuzijue na kila mtu aziandike kwenye daftari lake au kwenye kitabu chake. Herufi ambazo haziungwi, ndugu yangu ambao wanafuatilia kipindi hiki, kwanza tuliona ni herufi ya alif. Hii alifu hii ni herufi ambayo haiungwi mbele. Lakini pia kuna herufi ya pili ni dali, hii pia haiungwi mbele. Lakini herufi ya tatu ni dhali, hii pia haiungwi mbele. Lakini herufi ya nne ni ra, pia hii haiungwi mbele. Lakini herufi ya tano ni za, hii haiungwi mbele. Lakini herufi yetu ya mwisho ambayo ya sita ni wau. Hizi herufi sita haziungwi mbele katika maandishi. Kwa hiyo utazikuta hizi zinaunganishwa kutoka nyuma, zinaunganishwa kutoka nyuma. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa namna ya kuandika na kusoma herufi. Na mfano tukitoa hapa katika aya zetu tulizosoma kule nyuma, tulianza kusoma na a'udhu. Ukiangalia a'udhu imeanza na alifu na aini kama tunavyoiona hapo, lakini hapa kuna wau ambayo ipo hapo katika herufi ambazo haziungwi mbele. Kwa hiyo tukuta herufi imeungwa nyuma, wau hii hapa. Kwa hiyo au, lakini hapa mbele tuna herufi ambayo dhali haikuweza kuungwa kama tunavyoona. Kwa hiyo hapa tunapata mifano miwili. Mfano wa kwanza, hii wau haiungwi mbele lakini inaungwa nyuma. Tumeona namna ilivyoungwa au, lakini hii dhali haiungwi mbele, iko peke yake. Kwa hiyo hapa tumepata neno audhu. Hii inakaa yenyewe kama yenyewe, lakini unaweza ukaiunga kutoka nyuma kama kusema nabadha. Nabadha. Kwa hiyo tunaiona hapa dhali imeungwa kutoka nyuma, lakini huwezi kuona imeungwa kwa mbele. Kwa hizi herufi sita zote zinaungwa kutoka nyuma. Na vile vile ukiangalia naabudu katika aya ambazo tumesoma nyuma huko katika irabu zetu. Kwa hiyo tunakuta hapa dali imeungwa nyuma, na budu, naabudu, dali imeungwa nyuma. Kwa hizi herufi utaratibu wake ndio kama huo tunauona, kwa maana ya kwamba zinaungwa nyuma, lakini huna uwezo wa kuzunganisha mbele. Kwa hiyo herufi zetu ni hizi sita ambazo ni alif, dali, dhali, ra na za na wao. Kwa hiyo tutaposoma utaangalia katika neno alhamdu pia utakuta limemalizikia na dali, lakini dali hapo mwisho haikuungwa na chochote kama tunavyoona alhamdu, dali hii hapa ambayo haikuungwa na chochote. Sasa huu ndio mfano wa hizo herufi ambazo tumesema katika maandishi unazikuta haziwezi kuungwa na herufi nyingine kwa mbele. Hizi zinaungwa na herufi nyingine kutoka nyuma. Herufi zetu ni hizi sita.
Kwa utaziandika kisha utazihifadhi. Kwa maana herufi sita hizo ni zipi? Ni hizi hapa. Kwa hiyo kuziona, kwa hiyo kuona ukiandika iyyaka, tunasoma herufi ya kwa mfano wa alif, iyyaka ambayo wanaangalia hapa ni alif ambayo ikaja ye ambayo yenye shada na alif. Kwa hii hapa unakuta alif iko peke yake. Kwa hii kwa sababu huwezi kuunga mbele. Lakini namna gani unaweza ukaiunga mbele, ukaiunga nyuma? Mfano kama kusema hapa tunaisoma katika hii iya. Hii hapa ni alif ambayo tumesema imeungana na ye. Ni hii hapa. Kwa hiyo alif umeiunga kutoka nyuma. Alif umeiunga kutoka nyuma. Kwa hiyo kutoka nyuma inawezekana, lakini huwezi kuiunga kwa mbele. Kwa hiyo alif hii ndio hii hapa. Kwa hiyo hapa imekaa kwa herufi nyingine umeiunga ambayo ni yau, hii iko mbele. Kwa hiyo hizi herufi ndio utaratibu wake namna ya kuandika. Ndugu yangu, Qur'ani ina taratibu zake na namna ya kutamka, na hizi herufi zimewekwa kwa ajili ya wewe kupata wepesi namna ya kuweza kuandika neno lolote kwa Kiarabu, au pia kuweza kutamka, au pia kuangalia ule mfumo namna ya maandishi. Herufi nyingine zinatamkwa, zingine hazitamkwi, lakini zinakuwepo katika maandishi. Lakini kuna herufi ambazo zipo katika maandishi huwa zinaandikwa na zinatamkwa. Kwa hiyo utaratibu huo unajifunza kupitia utaratibu huu ambao tumejaribu kuelekezana na kadhalika. Hivyo hivyo utafika hatua utaweza kusoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila ya kuwa na uzito wa aina yoyote. Kwa inshallah, kwa huu utaratibu na tumai ya kwamba utakuwa umepata faida, na pia si kwa wewe peke yako, mpaka kwa waliokuzunguka. Bila shaka utaweza kuwaelekeza hata watoto wako nyumbani na taratibu namna gani za kuweza kujifundisha herufi hizi na namna ya kuzisoma. Kwa hayo machache ndugu yangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.